A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, leo insha Allah tutakwenda kukubainishia virozo vya ajabu vilivyoletwa na kakaangu Sheikh Yusuf Diwani. Kama ilivyo katika kawaida yake ni kutafsiri maneno kinyume na makusudio ya maneno jinsi yalivyo. Tulikuwepo naye tangia katika sura ya 29 aya ya 65. Mwisho tukamuomba basi alete japo mfasiri mmoja tu atakaye support kile anachokisema yeye, lakini mpaka leo ni kimya, kumaanisha alikosea. Sasa hivi karibuni ameposti video ambayo anaonekana akimkosoa Sheikh Muhammad Bacho kupitia kitabu cha Al-Muntaqa cha Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Na mimi bado nipo katika kumnasihi ya kwamba shekhe, huku ulikoingia si saizi yako, kwa sababu hizi video ambazo unakosolewa wanafunzi wako na wale wafuasi ambao wako nyuma yako wanaokupenda na kukufuatilia wanaona jinsi unavyochambuliwa, unavyodogoshwa. Kwa hiyo utadharaulika kiasi ambacho hata ukisomesha ubaoni wanafunzi watakuwa wanatia shaka, sijekuwa changa hili, sijekuwa tango pori hili. Kwa mimi bado namnasihi kakaangu, achana na hili jambo, fanya hilo ambalo una ujuzi nalo. Naam, basi twende tukabainishe hivyo virozo ambavyo vinapatikana katika video hiyo. Al-Imamu Dhahabi katika kitabu hichi cha Al-Muntaqa asema kwa kuandika, wadakhala ba'dhu al-mutakallimatu ma'ahum fil batili wa kharaju 'anil haqqi ka tauhidi al-uluhiyyati wa ithbati haqa'iqi asma'i llahi wa sifatihi wa lam ya'rifu min at-tauhidi illa tauhid ar-rububiyyah. Hayo ndo maneno mazima ambapo maana yake ni kwamba na wameingia baadhi ya wanafalsafa wale wanaomuelezea Mwenyezi Mungu kupitia tu fahamu zao na akili zao bila kuangalia Qur'ani na Sunna imebainisha vipi. Kwa hiyo wameingia baadhi ya wanafalsafa pamoja nao katika batili, wa kharaju anil haqi, na wakatoka katika haki, katauhidi aluluhiyati, kama vile tauhid aluluhiyya, wa ithbati haqaiqi asma'i llahi wa sifatihi, na kuthibitisha hakika ya majina Mwenyezi Mungu na sifa zake. Walam yaarifu min at-tauhid, na wala hawakujua chochote katika tauhid, illa tauhid ar-rububiyya, isipokuwa tauhid ar-rububiyya. Sasa kakaangu amefasiri hivi, wadakhala ba'dhu almutakallimatu ma'ahum fil batili, na wameingia baadhi ya wanafalsafa pamoja nao katika batili. Naam, vizuri, sawa sawa kabisa. Wa kharaju anil haqi, na wakatoka katika haki, sawa sawa kabisa. Katauhidi aluluhiyati, akasema sasa virozo hivyo, akasema sasa mfano wa kule kudai kwao tauhid aluluhiyya.
Sasa kwa akili ya kawaida kawaida, ndugu yangu wewe mtazamaji, hauwezi kuona kama kakosea, lakini kwa sisi ambao tupo macho hatujalala, tunaona hapa amedanganya. Yaani yeye amefanya kama tauhidi al-uluhiyya, hii ka tauhidi al-uluhiyya, kama vile kudai kwao tauhid al-uluhiyya, kwa maana ndo kukawafanya watoke katika haki. Kisha akamsingizia al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, eti al-Imamu Dhahabi anabainisha kwamba watu wametoka katika haki ambazo hicho wametoka katika haki kwa kule kuzua kwao eti tauhid al-uluhiyya na tauhid ambayo ni asma'illahi wa sifati. Mimi namwambia hapa shekhe, la, umekosea, umekosea kabisa. Wala al-Imamu Dhahabi hakusema hivi. Kwa sababu gani basi amekosea shekhe letu? Hayo maneno ukiyachunguza utakuta ndani yake kuna tashbihi, yaani kuna mfananisho, ambapo huo mfananisho kuna kitu kinafananishwa. Sasa hicho kinachofananishwa ndo shekhe alichokizusha katika tafsiri. Hebu tuyapite kisomi basi. Asema wadakhala ba'dhu almutakallimatu ma'ahum fil batili. Hapa jumla imekamilika kabisa, na wameingia katika batili baadhi ya wanafalsafa pamoja nao katika batili, imekamilika kabisa. Wa kharaju anil haqqi katauhidil uluhiyati wa ithbati haqaiqi asma'illahi wa sifatihi, na wametoka katika haki kama kinachofananishwa shanza kukiona eh? Na wametoka katika haki kama tauhid al-uluhiyya. Kinachofananishwa sasa ushakijua. Shekhe kajafananisha hivi, wa kharaju anil haqi, na wametoka katika haki ka tauhid al-uluhiyya, kama kudai kwao tauhid al-uluhiyya. La, wa kharaju anil haqi, na wametoka katika haki ka tauhid al-uluhiyya, kama tauhid al-uluhiyya. Yaani katika ibara hii kwa wale wasomi tunasema kuna mushabbahun na mushabbahun bihi na adatu tashbihi, ndio vitu ambavyo vinaonekana kwa macho yetu. Wa kharaju anil haqi, hapa ndo tutapata mushabbahun, khurujuhum anil haqi katauhidi rububiyati. Hapa tutapata adatu tashbihi ambayo ni alkaf na mushabbahun bihi tutampata nani? Khurujuhum anil haq, yaani maneno yalikuwa yasomeke hivi, wa kharaju anil haqi ka khurujihim an tauhidil uluhiyya, yalikuwa yasomeke hivi, na wametoka katika haki kama vile kutoka kwao kwenye tauhid al-uluhiyya. Kwa hiyo hapa tauhidul uluhiyya ndiyo haki inayofananizwa. Hiyo haki mwanachuoni hapa anaoitaja ndiyo tauhid al-uluhiyya, na haki nyingine ni ithbati haqaiqi asma'illahi wa sifatihi, kuthibitisha hakika ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake kama ambavyo Qur'ani imeeleza na sunna za Bwana Mtume zilivyopokelewa. Kwa macho ya kawaida hauwezi kujua kama shekha ameenda kombo mpaka utulie. Kwa wale wanafunzi wa balagha, nadhani hapo sasa mtakuwa mnanielewa vizuri. Sasa ili tafsiri ya shekhe iwe sawasawa, haya maneno yanatakiwa yasomeke hivi: wadakhala ba'dhu almutakallimatu ma'ahum fil batili katauhidi aluluhiyya Wa ithbati asma'illahi wa sifatihi, na wameingia baadhi ya wanafalsafa pamoja nao katika batili kama tauhid al-uluhiyya. Hapa ingekuwa sasa mushabbahun ni dukhuluhum fil batili kadukhulihim fi tauhid al-uluhiyya, ingekuwa hivyo. Shekhe ni mwalimu wa balagha na mimi nazifuatilia darasa zake, nafaidika. Hapa sisemi urongo, nafaidika. Lakini sasa mbona utabikishi kama ambavyo balagha yatutaka? Kwa hiyo ili Sheikh, tafsiri yako iende sawasawa na haya maneno ya al-Imamu Dhahabi, itabidi haya maneno uyageuze, useme wadakhala ba'dhu almutakallimatu ma'ahum fil batili katauhidi aluluhiyati wa ithbati haqaiqi asma'illahi wa sifatihi, alafu ndio useme wa kharaju anil haq. Ungefanya hivyo na hicho nachokisema ingekuwa sawa sawa. Lakini katika hichi kitabu cha Al-Muntaqa, Al-Imamu Dhahabi ni katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Katika hichi kitabu aonyesha vigawanyo vya tauhid. Hebu sasa tuviangalie hivyo vigawanyo vya tauhid ambavyo yeye kasema Al-Imamu Dhahabi hakuja kubainisha hapa vigawanyo vya tauhid. We angalia maneno vizuri Sheikh, tazama kwa makini. Sasa si unaona jinsi tunavyokurekebisha, wanafunzi wako watakuonaje? Hebu tuangalie vigawanyo vya tauhidi. Twarudia tena maneno, mimi narudia haya maneno tu utanielewa vizuri. Haya maneno anasema wadakhala ba'dhu almutakallimatu ma'ahum fil batili, na wameingia baadhi ya wanafalsafa pamoja nao katika batili. Alafu wakharaju anil haqi, wakatoka katika haki ka tauhidi uluhiyya, kama kutoka kwao. Fasiri atakiwe iwe hivi, yani hii ndio fasiri fasaha, hakuna tafsiri nyingine, na nasema kwa kifua kipana. Wakharaju anil haqi, na wakatoka katika haki, katauhidi uluhiyati, kama vile kutoka kwao kwenye tauhid al-uluhiyya, kigawanyo cha mwanzo. Wa ithbati haqaiqi asma'illahi wa sifatihi, na kama kutoka kwao kwenye kuthibitisha hakika ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, kigawanyo cha pili hicho, ambao utapata asmaullahi wa sifatuhu. Kigawanyo cha tatu kiko wapi? Angalia ukamilisho wa maneno ya al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, anasema hivi: walam ya'rifu min at-tauhidi, na hawakujua chochote katika tauhidi. Yani manake nini? Huko juu kuna tauhidi nimezitaja, lakini katika hizo tauhidi hawakujua chochote ila isipokuwa tauhidi waliokuwa wanaijua wao ni tauhid ar-rububiyya, ni tauhid ar-rububiyya. Walam ya'rifu min at-tauhidi, na hawakujua chochote kuhusu tauhid katika tauhid illa tauhid ar-rububiyya, isipokuwa tauhid ar-rububiyya. Kwa maana ya kwamba hawa baadhul mutakallima walitakiwa waijue pia tauhidul uluhiyya na wajue pia tauhid al-asma wa sifati waijue. Kwa hiyo wakharaju anil haq, wakatoka katika haki, kakhurujihim an tauhidi al-uluhiyati wa khurujihim an ithbati haqaiqi asma'illahi wa sifatihi.
Kwa hiyo shekhe, virozo alivyotuletea ni kuleta mafuhumu ambayo yamebebwa na tafsiri ya urongo. Hapa hakuna kama vile kudai kwao, hamna, kwa sababu ibara haionyeshi kabisa, haionyeshi hilo fungamano la kudai kwao na hayo maneno yaliyoko huko juu, haionyeshi. Haionyeshi. Kwa tukisema tena, narudia tena, pata faida nyingine na kuongezea kitu. Tukisema tena wa kharaju anil haq ka tauhid al-uluhiyya, yani maana yake hapa tauhid al-uluhiyya hii itakuwa ni nini? Inaonyesha kuna ibara hapo ni mahdhuf ambayo ni khurujihim. Kwa tauhid al-uluhiyya itakuwa ni majrur bi an, ambayo hapo napo pia imeondolewa. Ka khurujihim an tauhid al-uluhiyya wa khurujihim an ithbati haqaiqi asma'illahi wa sifatihi. Nadhani mmenifahamu vizuri. Sasa alipokwisha kubainisha shekhe langu akaenda mbio katika aya ya 171 inayopatikana katika sura ya pili, yani Suratul Baqara, summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Aya yenyewe inasema wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Aya hivi ndio inavyosema kwamba ni viziwi, mahabubu, vipofu, hawafahamu. Lakini mfano huu ampigia Sheikh Muhammad Bachu, kisha akasema ugonjwa wa mawahabi wote duniani ni kutokuwa na fahamu za kufahamu, kwamba wanakurupuka. Sasa shekhe hapa nani kakurupuka? Mbona yaonyesha kama vile shekhe wewe ndo siwezi kusema. Kwa hiyo wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru, wanabainishiwa haki, wanaiona, wanaikiwa maandishi, wanayaona, wanayatafsiri wanavyotaka wao, sijui ni kwa jeuri au ni kiburi, sijui. Kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa, ni kama mfano wa yule ampigiaye kelele asiyesikia isipokuwa wito na sauti. Wampa mawaidha, wamnasihi, shekhe achana nayo haya mambo, shekhe washuka, shekhe wadharaulika, lakini hasikii isipokuwa jina lake tu ukilitaja ndo anasikia, na ile sauti unayosemea ndo anayosikia, lakini haelewi unasema nini. Kwa hiyo mimi nasema tena, shekhe, Allah amekujalia nuru kiasi katika ilmu. Jaribu kuitumia ilmu yako katika hali nzuri. Jaribu kuwa makini unapotaka kusema. Kaa, chukua kitabu au maneno, yapitie mara nne nne. Jaribu kuyachambua katika fani. Na alhamdulillah unazo baadhi za fani kama balagha na kuona ukisomesha naha, wakati mwingine na kuona ukipitapita swarfa. Jaribu basi kufananiza fananiza hivi tafsiri nikiweka hapa italeta maana kuliko hivi kuja alafu unamsemea uongo al-Imamu Dhahabi. Hapana, tusiwasingizie wanachuoni urongo. Sisi hatupendi wanachuoni wasingiziwe urongo. Wamefanya juhudi kubwa sana mpaka leo hii vitabu vyao tunavisoma. Haikuwa kazi ndogo, hususan kwa kipindi hicho.
Peni zenyewe za kuandikia mashaka, wino wenyewe ni mashaka. Kwa nasaha zangu kakaangu, zichukue zifanyie kazi, japokuwa ni kitoto, lakini sitoacha kukupa nasaha kakaangu. Wasikilize hata vitoto pia wasikilize. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil.